Kilichopita. Ujumbe wetu ulikuwa na unaendelea kuwa roho zinazolishambulia kanisa la Yesu Kristo. Roho zinazolishambulia kanisa la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alitamani tuzijue roho hizi zinazolishambulia kanisa, maana Biblia inasema tusikose kuzijua hila za shetani. Tuliona kuna roho mbalimbali zinazolishambulia kanisa la Yesu Kristo, na roho hizi ziko za aina mbalimbali, lakini wakati uliopita tulijifunza kuhusu roho mbili zinazolishambulia kanisa. Tukajifunza kuhusu roho ya Yezebeli na tukaona ile ni roho ya uasherati na uzinzi. Ni roho ambayo imeingia makanisani na kuchafua kanisa la Kristo, na adui anaitumia ili kuangamiza kusudi la Mungu katika kanisa na kudidimiza matumaini ndani ya wale walioitwa. Bwana tusaidie sana. Lakini tukaona pia roho ya pili, tukaona roho ya Gehazi. Tukaona ni roho ambayo ni ya tamaa, ni roho ya tamaa, tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Alivyotamani vile vitu vya yule Naamani na akahangaika sana sana, akatoka kwenye uwepo wa nabii Elisha na akamfuata yule mtu wa Mungu ili apate vitu, kinyume na kusudi la Mungu kama lilivyokuwa ndani ya Elisha mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Tukaona vile roho hizi mbili zinavyowaangamiza watu, maana mwisho wake tuliona ni hukumu, na tukaona mambo kadhaa. Leo nataka tuendelee na tunaona leo roho ya Yuda Iskariote. Roho ya Yuda Iskariote. Roho ya Yuda ni roho ya usaliti. Roho ya Yuda ni roho ya usaliti. Kanisa la Mungu limeingiliwa na roho ya Yuda ambayo ni ya usaliti, na watu wengi wanasalitiana. Hii ni roho ya usaliti, na roho hii ya Yuda Iskariote hutoka kwa Ibilisi na kuingia kwa mtu wa karibu sana na wewe, kama tutakavyoona. Hii roho inatumiwa na shetani kupitia kwa watu walio karibu na wewe, watu wanaokuelewa, watu wanaojua siri zako nyingi. Wakati mwingine ndugu wa damu wanatumiwa na shetani kupitia roho hii ya usaliti. Na nataka tusome katika kitabu cha Mathayo. Nataka tuone katika kitabu cha Mathayo sura ya 26, tuwe na utangulizi. Sura ya 26 ya Mathayo, tuone mstari wa 14 hadi wa 16. Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 14 hadi 16, alafu tutaendelea. Anasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Mstari wa 16. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Bwana atusaidie sana. Kumbuka huyu ni Yuda, na tunakumbuka kabisa kwamba Yuda alikuwa ni mmoja wa wale 12 wanaoitwa thenashara, wale waliochaguliwa wa ndani kabisa katika huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na roho hii ya usaliti huingia mtu mwenye sifa hizi. Nataka tuone sifa za mtu anayeingiwa na roho hii kabla hatujasoma maeneo mengine. Huyu mtu anayepata hii roho, kama unaandika sifa zake, moja ni mtu anayependa fedha, mtu mwenye kupenda fedha au mali. Bwana asifiwe. Kupenda fedha, Biblia inasema ni chanzo cha maovu yote katika kitabu cha Timotheo. Nataka tuandike hapo ili tuweze kuelewa.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo fedha wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana atusaidie sana. Anasema shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya mtu anayeingiwa na hii roho ya Yuda, roho ya usaliti, ni mtu anayependa fedha. Kumbuka Biblia inaonyesha kabisa kwamba Yuda alikuwa anabeba mkoba wa fedha wa huduma ya Yesu Kristo, na sio kubeba tu, alikuwa anajisaidia kwa kuiba zile fedha, anafanya mambo yake kinyume na utaratibu uliokuwa umewekwa. Kwa hivyo mtu anayependa pesa sana hawezi kumuona Mungu. Hii roho ya usaliti huingia mtu mwenye sifa hiyo. Sifa ya pili inayomwingia mtu kama roho ya Yuda, manake ya usaliti, sifa nyingine ni mtu asiyeridhika na kile alicho nacho. Mtu asiyeridhika na kile alicho nacho. Bwana asifiwe. Kila mtu amepewa kipawa chake na Mungu. Kila mtu amepewa maisha yake na Mungu. Bwana apewe sifa. Kila mtu anatakiwa aridhike, lakini kwa Mungu atake zaidi, lakini sio kwa watu. Haleluya. Sasa katika Timotheo hiyo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 6 tunaona, alafu tutasoma Waebrania sura ya 6 mstari wa 6, anasema Timotheo wa kwanza sura ya 6, hapo tuliposoma juu mstari wa 6 anasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa kwa Kiingereza ni godliness, ni kuwa na uungu, kuwa kubeba neema ya uungu. Bwana asifiwe. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Manake ukiwa na Mungu na ukaridhika, nasema ni faida kubwa. Lakini katika Waebrania nataka tuone pia, tukaze kidogo hapo hiyo sifa ambayo ni ya mtu anayeingiwa na roho hii ya Yuda. Tuone Waebrania sura ya 13 mstari wa 5. Waebrania 13 mstari wa 5. Biblia inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe Mungu amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Bwana asifiwe. Roho hii ni ajabu, huanza na kupenda fedha kama nilivyosema. Bwana atusaidie sana. Na tutanoti kwamba huyu mtu kama nilivyosema, ambaye anaingiwa na hii roho haridhiki na kile alichonacho. Kama nilivyosema, Yuda alikuwa anabeba mkoba wa fedha, yamkini zilikuwa ni fedha nyingi alizokuwa anabeba, lakini alikuwa anaiba na azazitumia na hakuwahi kuulizwa wala kukemewa na mtu, lakini bado alitamani vipande 30 vya fedha, hela ndogo tu, vipande 30 vya fedha ili amsaliti Yesu Kristo, labda kama 300,000 na kitu hivi za Kitanzania kwa sasa. Bwana atusaidie sana. Sifa ya tatu ya mtu huyu mwenye roho ya usaliti, Huyu ni mtu mwenye roho ya mazoea kwa watumishi. Mtu mwenye roho ya mazoea. Bwana asifiwe. Familiar spirit, familiarity. Ni mtu mwenye familiarity. Mazoea ni kwamba anaweza, kama tulivyoona hata Gehazi au Yuda tutaona, anaweza akamtania mtumishi wa Mungu kwa utani usio wa heshima. Anaweza akamkosoa mtumishi wa Mungu mbele za watu. Ni watu ambao wanaangalia udhaifu wa watumishi wa Mungu. Kumbuka, hakuna mtu duniani asiye na madhaifu yake. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu ni wanadamu na tuna madhaifu mengi, wakati mwingine kuliko washirika. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kama Musa alikuwa hawezi kuzungumza, alikuwa ana kigugumizi. Nikasema baba baba baba, alikuwa na changamoto. Bwana asifiwe. Na watu walioinuka juu yake Mungu aliwapiga vibaya sana, hata ndugu zake. Tunaona Miriam na Haroni walimzoea Musa, karibu waingiwe na roho ya usaliti, wakamsema Musa juu ya mke wake, lakini pia juu yake udhaifu wake. Mungu akawapiga na ukoma, nusura Miriam afe. Bwana atusaidie sana. Roho hii tumesema umwingia mtu mwenye roho ya mazoea kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Watumishi wa Mungu sio watu special katika maisha ya kikawaida. Utakuta hata nyumba unayoishi inaweza ikawa bora kuliko ya watumishi wa Mungu kwa mbali sana. Unaweza ukakuta pia chakula wanachokula sio cha hadhi sana. Wanahangaika, Mungu anawapa, lakini wanapiga zao dagaa mrenda kwa wakati fulani kabla hawajafika kwenye viwango vile Mungu anavyokusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maisha yao ni ya kawaida. Ukiconcentrate, ukichukua muda mwingi kuchunguza maisha yao, utagundua madhaifu mengi na Mungu ndivyo anavyokupiga. Lakini mimi binafsi nimeshuhudia watu wenye hekima na akili sana, wanapochunguza na machozi, wanapochunguza maisha ya mtumishi, wanagundua labda kwake hakuna friji. Na siku moja mke wangu aligundua hivyo kwa mtumishi mmoja, akagundua makochi yana shida, hakuna friji. Alinunua akapeleka. Kipindi tuko wazee wa kanisa kule. Bwana asifiwe. Ukichunguza ukaona kuna kaudhaifu hapa, unanunua. Alinunua shati kwa mchungaji, ya mchungaji akampelekea, wakati naye alikuwa anauza nguo, akampelekea, alikuwa anaipenda, karibu aivae kila siku, ifuliwe avae tu yule mchungaji ambaye ni muombaji sana. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo, mtu anayechunguza anatakiwa achunguze ili awekeze, ili apande, kama tulivyosikia Jumapili, usizuie mkono wako kupanda. Kwa hivyo tumeona kwamba sifa ya tatu ni mtu mwenye roho ya mazoea ya watumishi wa Mungu. Lakini sifa ya nne ni mtu mwenye tamaa. Roho ya usaliti huingia mtu mwenye sifa hizo. Mtu mwenye tamaa, sifa nyingine. Bwana atusaidie sana. Tamaa ni mtu ambaye inaingia mtu ambaye kwa kweli haridhiki na kile alicho nacho, anataka zaidi. Tutaona Yuda alitaka vipande 30, lakini baadaye alizitupa na kujutia. Tutaona vile hii inavyokuwa. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 pale tulipokuwa, tuendelee kidogo. 26, Mathayo 26, tuangalie mstari wa 21 hadi 25. Mstari wa 21 hadi 25, Biblia inasemaje? Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Huyu ni Yesu. Mstari wa 22, wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana?
Hawa ni mitume 12. Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakaye nisaliti. Bwana tusaidie sana. Kumbuka wote walikuwa wametia mkono, kwa hivyo wakawa na hofu. Mstari wa 24, mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Bwana asifiwe. Yesu akasema ingekuwa heri asingelizaliwa. Na angalia Yuda yuko pale. Mstari wa 25, angalia. Anasema Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi. Neno Rabi ni manake mwalimu, ni mimi mwalimu, ni mimi Rabi. Akamwambia, wewe umesema. Manake Yesu akamwambia, ndio ni wewe. Haleluya.
Amina.
Akawa najua, lakini aliendelea. Roho hii inapoingia mtu anapata msukumo wa kutimiza kusudi la Setani, halafu Setani anamchakaza, anamwangamiza. Yaani ni kama anasukumwa, anapata kiherere, anapata kama kuchomwa chomwa, atimize lile jambo. Halafu baada ya hapo Setani anachukua jiwe kubwa anamponda. Haleluya. Au lipanga anamkata kichwa ama anamwangamiza. Bwana tusaidie kama tutakavyoona. Yaani ni roho ya ajabu, ni roho ambayo ni mbaya sana. Bwana tusaidie. Yuda Iskarioti anatambua kuwa Yesu Kristo amejua hila zake, wala haachi kuendelea na mpango wake. Ni roho yenye msukumo mbaya iliyo tayari kuhukumiwa. Na katika mstari wa 40 hapo hapo sura 26, twende sura 26, twende mstari wa 47 hadi 50. Twende sogea mbele 47 hadi 50. Biblia inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni. Mstari wa 49, mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Naona unafiki. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Kumbuka Yesu alikuwa nabii, alikuwa anatambua. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Haleluya. Na nataka tuone sasa sura ya 27 inayofuata. Sura ya 27 tuone mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, kisha yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Angalia, hii ni roho ya majuto na huleta hukumu ya mauti. Yuda hakutumia zile fedha alizokuwa anang'ang'ania ili amuuze Bwana wetu Yesu Kristo, lakini badala yake alipata uchungu na maumivu, na baada ya kulitimiza lile jambo alilolitaka, basi shetani akaweka hukumu ndani yake na Mungu akamhukumu Yuda kwa kitendo chake. Kama Yesu alivyosema, ni heri asingezaliwa. Lakini tunaona Ibilisi ndiye humtia mtu roho hii. Katika Yohana 13, tuangalie kidogo katika Yohana 13, roho hii haitoki kwingine, haitoki duniani, inatoka kwa Ibilisi. Yohana sura ya 13 na mstari wa 2. Yohana sura ya 13 na mstari wa 2, Biblia inasema, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana Iskarioti moyo wa kumsaliti. Naona Bwana asifiwe. Kumbuka shetani Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Lakini tuangalie tena Luka. Nataka tukugusa kidogo hapo alafu tuingie kwenye mambo kadhaa tuhitimishe. Katika Luka ndio tunaona roho hii tu. Luka sura ya 22 tunaona mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Bwana apewe sifa. Kila siku tunaambiwa usimpe ibilisi nafasi. Na niseme vitu kadhaa tunapoelekea hapo, niseme ukweli kuhusu jinsi roho hii inavyofanya kazi. Nataka tuone ukweli wa jinsi roho hii ya usaliti inayolishambulia kanisa inavyofanya kazi. Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Amina.
Moja, anayesaliti huwa mtu wa karibu sana nawe. Inaonyesha kwamba anayekusaliti huwa ni mtu wa karibu sana na wewe. Bwana atusaidie sana. Ni mtu wa karibu, maana yake ni mtu unayeweza kumwamini, ni mtu unayeweza kufanya mambo mengi naye. Yuda alikuwa ni mmoja wa watu 12 waliochaguliwa na Yesu wakaitwa wanafunzi au mitume. Bwana asifiwe. Jambo la pili, huwa huyo msaliti huwa anazijua siri zako nyingi. Yohana sura ya 18 inaonyesha hivyo. Huwa anazijua siri zako nyingi. Ni mtu anayejua siri. Yaani anaonyesha kabisa sura ya 18 mstari wa 2 hadi wa 5. Anasema naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua. Biblia inasema sura ya 18 mstari wa 2, naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Kwa hivyo alijua akienda anakaaga upande ule, yeye hukaa upande ule. Kwa hivyo nikiingia nimepatoa tu alama, naenda na mbusu, anajua ni yeye. Manake ni mtu aliyezoeleka. Bwana tusaidie sana. Anazijua siri zako. Ni vizuri tujilinde na hii roho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini jambo la tatu, huwa anaungana na adui zako ili kukuangamiza. Pale tuliposoma sura ya 18 mstari wa 2, kumbuka kuanzia mstari wa kwanza anasema, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Na mstari wa 3, basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Bwana atusaidie sana. Angalia hapa, anayemsaliti Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni mtu anayejua mahali Yesu anapenda kwenda na wanafunzi wake, lakini alikuwa anatambua siri nyingi za Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona adui, kumbuka adui zako hawakujui sana. Alienda na adui, maadui kama tulivyosikia hapo Huwa anaungana na adui zako ili kukuangamiza. Aliungana na wale wakuu wa makuhani, wale waliokuwa ni maadui wa Yesu, waliompinga katika kazi yake hapa duniani. Lakini tunaona pia, haleluya, kwamba adui hawa hawakuwa wanamjua sana Yesu, hawangemtambua katikati ya mitume, na ndiposa yule msaliti akaungana nao, ambaye anajua siri za Yesu Kristo, anamfahamu hata kwa mbali, alikuwa anaishi naye karibu naye, alikuwa ni mmoja wa wale thenashara. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini la nne, ukweli kuhusu jinsi inavyofanya kazi hii roho. Msaliti huwa anatumiwa tu na shetani, hana faida yake yoyote, hakuna kitu anachoweza kufaidi nacho. Yaani msaliti huangamia tu kama mbwa tu, yaani anaondoka hivyo, anaanguka hivyo, anakufa hivyo, anaishia hivyo. Haleluya. Lakini jambo la tano na la mwisho, majuto huja baada ya usaliti. Umeona pale alijuta sana kwamba amesaliti damu isiyo na hatia, na akachukua zile fedha 30 akazitupa kwa wale waliokuwa wamempa. Hiyo ndiyo majuto. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Bwana asifiwe. Hujuta baada ya kufanya hivyo. Kwa hivyo hii roho hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Na ni muhimu sana. Leo tumeona roho ya Yuda Iskariote ambayo ni roho ya usaliti. Na kanisa leo linashambuliwa na roho hii kwa nguvu sana. Na imekuwa ni kawaida sana sasa kwa baadhi ya watu wa Mungu kushambuliwa na watu wa karibu nao. Wakati mwingine tunaona hata kwenye runinga watu wanapigana kwa ajili ya kupenda mamlaka, wanasalitiana. Haleluya.
Amina.
Tumeona. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wazee wa kanisa wanasaliti watumishi wa Mungu. Tumeona usaliti unafanya kazi sana kama roho inayotumiwa na shetani. Kumbuka tumeona shetani ndiye huingiza hii roho ili kuharibu mwili wa Kristo. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Na nataka leo tuelewe kwamba ni muhimu kuipinga hii roho na dalili zinazofuatana na hii roho mapema kabla haijaweza kufanya kazi au kuingia na kufanya kile shetani alichokusudia kwa watu wa Mungu. Mara zote hii roho haingii kwa watu walio nje kama tulivyoona, inaingia kwa watu walio karibu, inaingia kwa mtu wa karibu, mtu anayesema mimi nimeokoka, hata kama sio wa kanisa hilo, labda ni wa kanisa lingine, labda ni wa mahali pengine, mnakutana, anasema Bwana Yesu asifiwe, lakini anataka tu kukuua, angetamani kukuwekea sumu, angetamani kukusaliti. Hiyo ndiyo roho, hivyo ndivyo hiyo roho inavyofanya kazi. Muda na wakati ujao tutajifunza kuhusu roho ya Absalom, halafu tutajifunza pia roho ya Kaini. Zimebaki hizo mbili, lakini leo tumeona kwa upana roho hii ya Yuda Iskariote jinsi inavyoshindana na kanisa la Mungu ili kufanya kazi ya Mungu iwe ngumu, ili tuwe na ugumu wa kuamini watu, ili wakati mwingine ushindwe hata kusimama na watu kwa sababu ya jinsi ulivyosalitiwa. Ni roho ambao hutokea sana sana kwa watu ambao kama tulivyoona wana tamaa, watu ambao wanapenda fedha, lakini watu ambao wana roho ya mazoea. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo tumejifunza kuhusu hilo. Nataka tusimame kwa miguu yetu